Naam, karibu tena mtazamaji. Mwili wa mwenda zake aliyekuwa mbunge wa Ainabkoi William Chepkut umesafirishwa hadi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, tayari kwa mazishi ambayo atakaofanyika hapo kesho katika sehemu ya Flax, kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet. Maiti ya Chepkut ilifikishwa katika uwanja wa ndege mjini Eldoret kisha ukasindikizwa na jamaa na familia yake chini ya ulinzi mkali. Msafara wa mwili ukisimama kwa muda mfupi mjini Eldoret ili kuwapa wananchi fursa ya kuutazama na kumpa heshima za mwisho mwenda zake kabla ya kupelekwa katika kanisa la AIC kwa ajili ya ibada ya wafu na baadaye kusafirishwa tena hadi katika sehemu ya Flax kwa mazishi.
When he had nothing. He had also discipline and patience. He was a great man.
Throughout the many difficulties that we had faced and had between a father and a son, there are many challenges. You know this is how families are. But I am extremely proud of how my family has handled all this, the grace, the humility, in which we have all come together to humble ourselves to say that it's just good to give my late father a rest.
My dad was a voice for the people who are voiceless. For the impoverished, he would give without constraint.
One thing that people will remember Chepkut for is the heart that he had. Chepkut made friends very easily. Chepkut interacted with everybody and anybody.
He was a comedian, he was a legislator, he was a father, he was many things in one. And so he touched a lot of people.